Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna tangazo tulionayo, na tangazo yetu hii tunaomba mtufikishie popote pale ambapo wengine wapo. Kuna dola za Kimarekani 5,000 za Kimarekani dola. Atapewa mshindi ambaye atatusaidia kumpata mtu huyu tunayemtafuta. Kuna mtu anatusumbua tunamtafuta. Kama ataonekana basi kuna dola 5,000 utaenda kuzipewa wewe ambaye utatusaidia kumpata mtu huyu. Hii ni tangazo ambayo tunaiacha, na tangazo hii hailengi taifa moja au mbili au tatu, inalenga dunia nzima. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinamfanya mtu aitwe fulani yuko tofauti na mwingine, ni zile sifa. Unamkuta mtu ana sifa zake zile, hawa kimombo wanasema value ya fulani, ni mtu ambaye anakuwaga hivi, anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi. Na hizi sifa utakuja kuzikuta zinaweza kuonekana aidha kwa huyu aidha kwa huyu. Inawezekana binadamu wote walioko hapa chini wana sifa zao. Kama hawezi kuonekana mmoja anayekufanana yupo kwenye taifa lako, basi atakufanana hata kwenye taifa jirani. Lakini kama kwenye taifa jirani hatapatikana, ina maana ulimwenguni huyu mtu tukimsaka tutampata. Kutaka kumaanisha kwamba binadamu ambao wapo duniani hapa tunakokalia, sifa zetu ni kama zipo ni zimoja, kama zipo zimoja. Kama John hatakuwa nazo, basi Kiza atakuwa nazo, basi King atakuwa nayo, aidha James atakuwa nayo. Hiyo ni kawaida ya binadamu, maana hatufanyi sana tofauti na wengine. Lakini sasa tangazo hii nataka unisaidie kuifikisha pale ambako unaweza kuifikisha. Hata kama huyu mtu tunayemtafuta ameshafariki, lakini ukiwa wewe unamfahamu, basi utuambie jina lake na aliishi sehemu gani, na naamini kwamba hata vitabu vinaweza kuwa na rekodi yake. Huyu mtu ukimpata akiwa babu yako, akiwa babu yake ya babu yako, akiwa babu yake ya babu yake ya babu yako, akiwa nani, yani yeyote yule akikizi hizi sifa, naomba mtuletee huyo mtu jina lake na sehemu na tuseme na nini na identity yake. Huyu mtu tumpate, ili uende upate hii zawadi ya dola 5,000 za Kimarekani. Ukimfahamu mtu huyu, basi utaugonga mlango wa Dot Connect, namba yao bahati mzuri namba ya Dot Connect iko pale, utapewa. Tangazo ni hili. Kuna utata ambao upo duniani, na huu utata ndiko kuna kuelekea tangazo yetu. Tangazo linaenda hivi kwamba kuna mtu ambaye tunamtafuta atakaeneza sifa hizi nne, ambaye uliwahi kumsikia au unaishi naye kwa ulimwengu huu tulionao. Akieneza hizi sifa nne, basi aje apewe hiki kinyang'anyiro ambacho tunakiweka. Sifa ya kwanza, ututafutie mtu ambaye yeye hana mwanzo wala mwisho. Huyu mtu mwanzo wake ukitafutiwa duniani kote hafahamiki mwanzo wake. Ina maana hata baba hana, hata mama labda hana mwanzo, hana vile vile na mwisho hana. Hilo ni la kwanza, sifa ya kwanza hiyo. Ukimwona huyo mtu, aidha ukimsoma kwenye vitabu vyovyote vile, utuletee hilo jina Dot Connect upate dola 5,000. Lakini hautapata kwa sifa hiyo moja, akizi zote nne. Sifa ya kwanza ni awe hana mwanzo hana mwisho. Lakini sifa ya pili, awe mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kila lolote lile. Ina maana mkijaribu kumwambia una uwezo wa kuruka anga ukakaa angani, ndiyo. Una uwezo wa kukaa chini ya maji muda wa masaa 10, ndiyo. Una uwezo wa kuchukua hii ndege inayoruka, ndege ya kupeleka abiria 100 hivi na hivi. Unaweza kukafinya kandege kwa mkono wako hivi, ukafinya kama karatasi ukakakunja, ndiyo. Una uwezo wa kufanya. Ukiwa na uwezo wa kuweza jambo lolote lile linaloitwa jambo, una uwezo wa kuliweza.
Hiyo ni sifa ya pili. Awe mtu ambaye anaweza yote. Kama tulivyosema ya kwanza, awe mtu ambaye hana mwanzo, hana mwisho. Lakini ya tatu, awe mtu ambaye anajua yote. Ina maana ukimpeleka kwenye mathematics, hesabu kule anatwanga, yani mwalimu akiweka mtihani kama aliweka 10 juu ya 10, basi huyu jamaa apige 10 juu ya 10. Huyu akimwambia kwamba ni 100 juu ya 100, basi awe na uwezo wa kupiga 100 juu ya 100. Kila elimu awe na wote wa kuweza kujua kila kitu. Ina maana hata nywele zake kichwani tukimuuliza, ese kichwani mwako pana nywele ngapi? Awe na uwezo wa kutuambia kama huyo mtu unamfahamu. Hiyo sifa nyingine ya tatu. Lakini naenda kumaliza sifa ya nne ambayo ni ya mwisho. Awe mtu ambaye anajua, no. Awe mtu ambaye anaenea pote. Ina maana katika vipindi vyote vilivyopita duniani kote, huyu mtu awe alikuwepo. Kama ni kipindi cha Nimrod anajenga mnara, awepo. Kama ni kipindi cha Adamu bado yuko Edeni, awepo. Kama ni kipindi cha kabla ya Edeni, maana sisi tunajua Edeni akili yetu finyo sana, tuna karekodi kadogo tu na ndio hivyo, hatuna akili nyingi. Yaani utakuja kukuta karekodi kadogo tu ka kuanzia Adam kuja hivi, huyu jamaa aseme kwamba niliishi kipindi kile kina Adam, lakini vile vile niliishi kabla hata kina Adam hawajakuwepo. Hizi nne akizieneza huyo mtu unayemfahamu wewe kichwani mwako, basi uniletee hilo jina, kuna $5,000 za Kimarekani utaenda kuzipewa. Ngoja tu nipitie sasa haraka haraka. Awe hana mwanzo wala mwisho, moja. Awe anajua yote, awe mtu mwenye anaweza yote na ambaye anaenea pote. Ina maana muda wake haupo limited kwamba alianza hivyo. Sasa huyu mtu akipatikana, basi na aitwe Mungu, ndio tutamsujudia. Kama hata alikuwa ni babu yako, basi tangu siku hiyo utakapotuambia jina lake, tutakwenda kumsujudia dunia nzima, maana anatakiwa aitwe Mungu. Huyu mtu akipoteza moja ya hizo sifa, nafasi ya sisi kumsujudia itakuwa haipo. Yaani nataka huyu mtu tumfahamu. Hivi ndio viwango vya Mungu. Binadamu wote walioishi sidhani kama wana hata moja kati ya hizo sifa, moja tu sidhani. Lakini ambaye tutamsujudia awe na hizi nne, basi na tumuite huyu ni Mungu. Viumbe vyote viende kumsujudia huyu. Hilo ni tangazo, una nafasi sasa ya kufanya research, basi uje kuiona Dot Connect, kuna kinyang'anyiro ambacho kipo. Ila sasa katika pita yangu mimi nimempata mmoja ambaye sitataka uniambie huyu. Sasa naangalia kama ataonekana mwingine ili tumsujudie huyo kuliko huyu ninayemfahamu mimi. Mimi namfahamu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyu nilienda kumsujudia kwa sababu alikizi sifa hizi nne. Nikasema kumbe na aitwe Mungu, maana hizi sifa hakuna binadamu ambaye anaweza kuwa na hizi sifa isipokuwa Mungu tu. Hilo. Lakini utajiuliza, sasa Yesu vipi? Vipi? Kipindi alizaliwa hapa juzi. Nitataka niache napita kidogo tu nikuoneshe yeye alivyokizi, nitakiwa nijitetee. Siwezi kuacha tu hivi maji yakamwaika. Hapana, itatakiwa na mimi uniulize, baba vipi sasa? Unasema tu na ukapita ukaondoka. Niache kwanza nasema habari ya Yesu wangu ambaye ni huyu wa Nazareti, alivyokosa mwanzo wala mwisho. Tujue alienea pote vipi, tujue anaweza yote vipi, anajua yote vipi. Yesu alikuwa na uwezo wa kujua yote, aidha ana uwezo wa kujua yote. Ndiko nitaacha nakwambia, najitetea kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo tangazo wewe inakuhusu wewe kumtaja mtu mwingine tofauti na Yesu. Maana tunasema kwamba akionekana huyu na asujudiwe kwamba ndiye Mungu. Nitaanza kwa habari ya kwamba anajua yote. Wewe utakuwa msomaji mzuri. Yohana, kitabu cha Yohana 16:30.
Utaenda kukisoma Yohana kwa habari ya kujua yote. Yesu alijua yote kweli kweli kabisa, alikuwa na uwezo wa kujua yote. Utaenda kumsoma Yohana 16:30, utamsoma hapo. Yuko anahojiana na wanafunzi, anawaweka kwenye mtihani kidogo. Wanafunzi wakasema, hapana Bwana, tunajua wewe wajua yote, hakuna jambo linalofichika machoni pako alipo. Wanafunzi walioishi naye wanajua, dume huyu anajua yote. Lakini tutoke kwa habari ya kujua yote, twende kwa habari ya nini? Ya kuenea pote. Siku moja wanafunzi wakawa wanafanya fanya kaubishi hivi, wanaongea tu, wanajadiliana, wanazungumza pale. Ikafikia kipindi wakaja kusema habari ya kilichopita na Musa jangwani, kwamba kipindi kile jangwani, tunajua Mungu ndo aliwapa wana wa Israeli maji wakanywa kule. Yesu akawaambia hivi, baba zenu kama waliishi jangwa wakala mana mpaka wakashindwa, wakasema tunataka kware, kware zikaja mpaka zingine puani zikaachia. Aliyekuwa anawapa yale maji na chakula chote kile jangwani alikuwa ni mimi. Alikuwa ni wewe. Sasa tumekuona umezaliwa jana. Akili zenu ni finyo tu, hamkujua formula iliyotumiwa ili nifike duniani. Laiti mngelijua formula iliyotumiwa, msingelipiga swali hiyo. Sasa wewe ambaye una giga moja, gigabyte moja kwenye kichwa chako, yaani uwezo wa kichwa chako wa kufikiri una gigabyte moja, ili swala la kuzaliwa kwake lazima likuchanganye. Gigabyte ni moja, uwezo wako wa kufikiri ni finyo sana. Sasa Wakristo walijaliwa hata neema ya kuongezewa akili, ndio maana hata na wao walifikia kuweza kuelewa. Sasa wewe kwa kuwa akili zako ni finyo sana, una gigabyte moja ya kichwa, wenzako wapo kwenye 5, 10. Sasa wewe moja haiwezi kukusaidia kuelewa hili formula iliyotumiwa kukuzaliwa. Sasa nawaambia kwamba hapana, jangwani mimi ndo nilikuwa nawapa maji baba zenu. Siku moja tena hapo kwenye kisima pale akasema, sasa wewe vipi? Akasema nilikuwepo kabla hata babu yenu huyo mnayemtaja Ibrahim. Sasa ha? Sasa katoto kanani kamezaliwa juzi haka. Katoto kanani kakwambia nani? Kumbe ulichanganyikiwa kwa habari ya kuzaliwa kwake, ndo wale ambao wana gigabyte moja hao. Kwa hiyo Yesu wangu akawaambia pale, utaisoma Wakorintho wa kwanza. Utaisoma Wakorintho wa kwanza 10 hapa kwenye 4. Wakorintho wa kwanza 10:4 utaangalia mwanaume wa shoka anavyoenea kipindi chote alikuwepo hata kabla ya kuumba. Alafu tena akasema na yeye ndiye aliyeumba. Kama vyote unavyovikalia ni yeye aliyeviumba. Ndio utaenda kumsoma kwenye Yohana 1:1 unashuka pale. Ujue kama yeye anaenea pote muda wote ule alikuwepo. Kabla hata Adamu hajakuwepo, yeye alianza kuumba kabla binadamu hajafanya nini? Hajawekwa duniani. Akaanza kuumba. Ina maana hajazaliwa pale uliposikia amezaliwa. Ni akili tu zikisetiwa sawa utakuwa vizuri. Lakini kuna habari ya kwamba hana mwanzo wala mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho, Alfa na Omega. Wakati yuko anaongea na Yohana pale Patmo, kwenye kisanga cha Patmo, sasa unaniambieje? Yohana akasema ninaongea naye ni nani? Akamwambia sema ndiye mimi ambaye hana mwanzo wala mwisho, Yesu Kristo. Lakini wewe usisome huko, wewe nenda kasome Isaya 9:6. Isaya 9:6. Shuke pale na mtiririko, sikia atakayezaliwa atakuwa nani. Sikia sifa zake za huyu ambaye mnaenda kumpokea kama mnasema amezaliwa atakuwa nani, kwamba maongeo ya enzi yake hayana mwisho. Huyu sio wa hapa, huyu hana mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo hiyo utaikuta hapo. Lakini katika jambo lingine ni hili hapa la nini, la anaweza jambo lote. Tumwangalie Yesu wangu anaweza mambo yote vipi? Kuweza, anaweza kila kitu, ndio kila atakachokusudia kufanya ndicho awezacho kufanya. Lakini nitakusaidia kitu kimoja kabla sijamaliza, nitakusaidia jambo moja hapa. Yesu kweli sio siri, hawezi yote. Yeah. Yaani kama kuna kitu kinamshinda ni kufanya dhambi. Mengine yote anaweza kuyatenda isipokuwa kufanya dhambi. Kwa hiyo lingine lolote lile ambalo unaweza kufikiria sasa akilini mwako, ana uwezo wa kulifanya.
Aidha ana uwezo wa kufanya jambo hilo. Utasoma sehemu gani? Wakorinto wa pili 12:9. Wakorinto wa pili 12:9. Usikie gisi Yesu wangu anafanyaje? Anaweza kila jambo. Kuna utofauti, kabla hujasoma hapo, kuna utofauti wa mambo mawili. Kuna uwezo na uweza. Wanadamu wote aka tunakotumiaga nina uwezo. Mimi hivi nina uwezo wa kufanya hivi. Wewe mwanangu nina uwezo wa kukutwanga fimbo. Mwanangu nina uwezo wa kufanya, nina uwezo wa kusoma nani Kiswahili. Nina uwezo. We una uwezo, lakini Mungu peke yake ndiye ana uweza. Kuna tofauti wa uweza na uwezo. Kwa hiyo utalikuta jambo hilo kwamba aligundulika tu aliye na uweza ni Yesu tu, wala hakuna kiumbe kingine. Kwa hiyo utaenda kujisomea hata kama Wakorinto wa pili hii 12:9, kama utaanza 8 mpaka 9, basi ni wewe kadiri ya muda wako utakavyokuwa. Kwa hiyo tangazo letu liko hivyo, ndugu wapendwa, kwamba mnitafutie mtu ambaye atakizi sifa hizo, na tangu siku utakapomtuma huyo mtu jina lake na tukakagua tukakuta kwamba kweli, basi tutamsujudia huyo, na ndiye atakayekuwa Mungu ambaye atasujudiwa na dunia nzima. Asante sana, Mungu akubariki. Tangazo letu halina muda. Kama utapekua vitabu ndani ya mwaka mzima, kama utapekua vitabu miaka 14, kama tangazo hili utaisikia baada ya miaka 20, wewe tuletee huyo mtu. Yaani mwisho deadline ni kabla ya parapanda tu. Yaani parapanda kabla haijalia, ukimpata huyo mtu basi utuletee hizo dola zipo, utaenda kuzipewa. Asante sana, kwa sababu tutaenda kumpata atakayesujudiwa, ambaye anaweza kumpinza Yesu wangu. Kama una mmoja ambaye atakizi sifa hizo, basi ataenda kusujudiwa. Kwa sababu gani? Labda atakuwa ni mkuu kuliko huyu tuliye naye. Mungu akubariki. Hii ni Dot Connect, the Mind Shapers. Asante.